Mpira tunazungumza michezo na tupo na watu wa michezo, tupo na moja ya wachezaji nguli wa zamani, lakini pia ni mwalimu pia wa mpira wa miguu, Bwana Hamisi wa Simba, ambaye tumekutana maeneo ya Mtoni Mtongani hapa tunazungumzia michezo. Bwana Hamisi, kuna rumors zinasemekana kuwa Clatous Chota Chama Triple C yuko upande wa pili, lakini kama hafanyi vizuri, unahisi nini tatizo tofauti na vile alivyokuwa upande wenu wa Simba Sport Club? Huku anaonekana kama haonekani vile, shida ni nini unahisi wewe kama mtu wa mpira ambaye umedumu miaka mingi, umedumu karne nyingi za mpira?
Structure tofauti kwanza. Utamaduni Simba na Yanga ni tofauti. Utamaduni wa kiuchezaji ni tofauti na wa Yanga. Simba toka zamani ni timu ambayo ina process mpira. Yaani timu ya kuprocess. Na mchezaji kama Clatous Chama ni mchezaji kwanza anapenda kucheza mpira kwenye nafasi. Inawezekana mashabiki matarajio yao mashabiki wa Yanga alikuwa makubwa sana walivyomsajili Chama, wakiwa na malengo ataperform kama alivyokuwa ana perform Simba. Lakini imeenda imekuwa tofauti. Tofauti kwa sababu inawezekana kwa Yanga apate nafasi kama alivyokuwa anapata Simba. Kwa sababu Simba kuna ufalme alijitengenezea yeye kama yeye. Unapobadilisha timu kwenda kwenye timu nyingine, unakutana kuna watu washatengeneza ufalme kwenye ile timu unayoenda. Sorry. Kwa hiyo una kazi kubwa ya kupambana kutengeneza ufalme kama kule ulikotoka. Kwa hiyo kwa Clatous Chama ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye maamuzi, anaweza kufanya maamuzi sehemu yoyote na wakati yoyote. Au Yanga inawezekana kwa wanalalamika kwa sababu walitaka waone performance yake ipo juu kama ilivyokuwa upande akati ipo Simba.
Ndio, kama ilivyokuwa yupo Simba.
Akati kitu hakiwezekani. Ni vitu vili tofauti. Simba toka zamani wao staili yao ya kucheza inajulikana.
Ndio.
Jogo Bonito.
Jogo maana yake
Bonito ni mpira wa kuachia, tunaenda mbele kwa kasi. Tulikuwa tuna compose wakati mwingine. Sisi Chama tulikuwa tunamtumia kama Mr. Compose. Timu yetu sisi Chama mifumo yote ilikuwa inaanzia kwake yeye. Yeye ndo alikuwa anaifanyisha Simba ikimbie, Simba ipoe. Kaenda Yanga kakutana kuna Pacome, kamkuta Azizi, kamkuta Aucho.
watu tayari wana ufalme wao
Tayari washajitengenezea minara kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo yeye kuingiza ufalme wake kama alivyokuwa Simba itabidi kidogo unaingia kidogo kidogo, lakini kama atapata nafasi ya kucheza dakika 60, 70 ama 90. Lakini ukiangalia Clatous Chama kama kuna mechi ambayo anamaliza basi ni mechi za kufuzu za awali zile. Alikuwa anacheza anamaliza na alikuwa anatoa assist unaona. Lakini kwenye competition mechi hizi zote amekuwa mtu wa anaingia.
Ndio.
Ushaona. Kwa nini? Ameenda amekuta kuna watu washajitengenezea ufalme tayari.
Ndio.
Ushaona. Kwa hiyo yeye kama yeye ana kazi ya kupambana.
Ndio.
Lakini vile vile mashabiki wa Yanga inabidi wakubali kwamba mtu sio samaki. Kwamba samaki kila anapokuwa nguvu ndo zinaongezeka. Binadamu wanafanana na simba au nguruwe au na wanyama wengine.
Kila anapokuwa ndio
Kila tunapokuwa nguvu zinafanyaje?
napungua.
Zinapungua. Kwa hiyo Chama kumwangalia almost 35 au 36 au 34. Sina uhakika na umri wake halisi. Kwa hiyo wao wasitegemee kwamba Chama wa Simba atakuwa yule yule na kule alikoenda. La hasha. Chama wa Simba alikuja yuko moto, umri ulikuwa unamfavor. Ameenda upande wa pili, Chama tayari amepata vya kupata katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo wasitegemee ata perform kama alivyokuwa na perform wakati yuko Simba. Hiyo sio kweli.
Haiwezi ikawa hivyo.
Haiwezekani. Kwanza cha kwanza mifumo tofauti.
Ndio.
Ukiangalia Simba hata sasa hivi angalia Simba wanapocheza, waangalie Yanga. Ndio maana sisi wenyewe tunasema kama Chama angekuwepo sasa hivi Simba, watu wangemuona karudi tena kama Chama miaka iliyopita. Chama inabidi acheze mpira, kuna watu wamzunguke, wao kazi yao kufanya kazi, kugonga. Kwa sababu kama Simba nakumbuka walikuwa wanamchezeshea Chama, alikuwa anamchezeshea viungo double pivot. Ulikuwa unamuona Mkude, sometimes ulikuwa unamuona Flaga, umeona eh?
Mwishoni mwishoni, lakini kuna kipindi alikuwa anacheza Tadeo Lwanga, anacheza Mkude, na yeye unamkuta juu yao. Sometimes alikuwa anacheza kama player maker, lakini wakati mwingine mwalimu alikuwa anamchezesha namba 10, wakati mwingine alikuwa anamtolea pembeni. Umeona? Lakini mokote mo ana madhara. Na Chama ana madhara zaidi akicheza nyuma ya washambuliaji wawili au acheze namba 10, lakini namba 10 yake awe lori, usimpe majukumu mengine. Wewe mwambie bana, wewe kafanye, sisi tunataka matokeo, kafanye unavyotaka uwanjani. Hapo ndo utamuona Chama. Sasa kitu hicho Yanga anakikosa kwa sababu Yanga namba 10 wana Azizi. Tayari ashajitengenezea sanamu. Ushaona. Ndio maana
Sawa, lakini bwana Hamisi, nini kiu yako? Kwa sababu wengi wanasema robo hapa kama ndo tulipopazoea hapa hapa na tutaishia hapa hapa. Unaiona wapi Simba huku sasa shirikisho ambapo nyie mupo? Mnajiona wapi?
mimi nakuhakikishia mwaka huu Simba anacheza nusu finali.
Nusu unaiona.
Anaenda nusu finali Simba.
Nini umekiona mpaka unasema mwaka huu Simba lazima nusu finali?
Nimeangalia performance za timu zote kwenye kombe la shirikisho. Na nimeangalia performance za timu ambazo zipo klabu bingwa na shirikisho. Ukizichanganya timu zote ambazo zipo klabu bingwa na shirikisho, Simba wanachukua nafasi ya pili kuna performance bora ya msimu wa mashindano yote mawili. Ushanifahamu? Ukija kwenye kombe la shirikisho, katika timu ambazo zinapewa nafasi sana kuna Simba, kuna Zamalek. Umenielewa? Kuna RS Berkane ambaye kwenye kundi letu mtu ambaye alikuwa anaonekana yeye ni bingwa wa historia, amechukua kombe mara nyingi ni Sfaxien. Lakini yeye amekuja kwenye mashindano lakini kama msimu umekuwa mbaya kwake. Mpaka kufikia mechi 5 hana pointi hata moja. Kwa hiyo nakwambia katika timu ambazo zinaonekana tishio ni Simba na Zamalek. Kidogo mwingine alikuwa anaonekana yeye atakuja kuwa tishio ni ASEC Mimosas, lakini anaonekana yeye bado anajitafuta. Angekuwepo Piramidi kwenye shirikisho ange challenge sana watu. Lakini sasa hivi ambaye mtu anaonekana ni challenge ni RS Berkane. Mwingine ni bingwa mtetezi wa misimu miwili iliyopita USM Alger. Lakini USM Alger japokuwa anafanya vizuri kwa performance, umweke kwenye Simba na Zamalek. Kama anakuongopea, jana aliingia kwenye peji ya CAF, maana wakati mwingine anakuwa siongope, ongopi, maana unaweza kuongopa ongopa ukaonekana muongo. Niliziona timu ambazo zina performance bora walikuwa wameziweka wenyewe. Simba ni timu na performance bora na timu ambayo inaonekana inaweza ikafanya lolote. Umeona hizi?
Ndio, sawa. Africa Soccer Zone Power.
Hii sasa hii imechanganya Champions League pamoja na shirikisho.
Ndio. Okay.
Timu ambazo zinaonekana zina nafasi kubwa, wa kwanza ni Ahly, wa pili ni Simba, wa tatu ni Sundowns.
Ndio.
Hizi timu zimechanganywa, ambazo ni timu zinaonekana kama zina 90% katika mashindano kombe la CAF na shirikisho, huenda zikachukua ubingwa. Ndio maana nakwambia kama ndio nakwambia Simba simuona imekuwa kwenye nafasi ya pili, na ndio timu zenye performance bora.
Na Simba imo hapo. Ndio. Ndio.
Ndio maana nimekuambia Simba msimu huu anaenda kucheza nusu finali
Simba msimu huu anakwenda nusu finali, lakini twende na kauli ya mama, uzalendo kwanza. Tunasema uzalendo kwanza kwenye vilabu, kwenye utaifa na kwenye kila kitu. Twende sasa kwa watani. Watani wameonekana wamemfunga TP, wamemfunga Al Hilal. Unaiona wapi siku ya Jumapili? Na watafika popote kwa maana robo wataiona au ndo wataishia siku hiyo Jumapili?
na nawapa 90% wanaenda robo finali.
Kwa nini labda unaona kabisa kwamba wanaenda robo finali na unawapa 90%?
Nawapa 90% kwa sababu kwanza wana faida ya home advantage, wako nyumbani. Alafu swala la pili, timu yao kidogo katika hizi mechi 3 au 2 imebadilika. Yule mwalimu wao Saidi kuna kitu kakiingiza, endapo wachezaji wake tayari washaanza kukikopi na wao, yani kina geni kichwani kwao. Umeona? Mimi sitaki kuongea ile usemi wao, sijui eti gusa achia twende kwao, sijaona bado, sitaki.
Gusatia. We bado hujaona gusatia.
Bado sijaona.
Ni msemo tu wa kimihemuko, ila kwa kuona hujaona.
Bado sijaona.
Ndio.
Ila nawapa 90% wana uwezo wa kwenda kucheza robo finali. Lakini mashabiki wengi wa Yanga wanachukulia Messi nyepesi sana kwa sababu wanakuambia oh, alikuja Belouizdad mwaka jana tulimfunga goli 4. Kwa maana hiyo wao kwanza wanaenda na historia. Haitaki historia.
Wanakwenda na matarajio.
Wana matokeo yao mfukoni. Waende wakacheze mpira kwa sababu msimu aja sio timu mbaya. Timu mzuri. Na kuna watu wanaweza kuamua mechi mbele. Wana forward wao mmoja anaitwa Henry, sijui Henry ni kama Mwarabu fulani, lakini anaonekana mpaka atakuwa mweusi. Yule jamaa goli analijua sababu nimemfuatilia katika mechi zote. Ambaye aliwafunga goli la pili kule.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji kama wale wanaweza kuamua mechi sehemu yoyote. Kwa mimi ndugu zangu na washauri wasiende na matokeo mfukoni. Na mashabiki wao wakate tiketi kwa wingi, wakajaze uwanja waisupport timu yao. Wasikae nyumbani wakategemea eti kwamba tunaenda kumfunga MC Alger. Mpira mchezo wa makosa, afu mpira unacheza ni mchezo wa wazi. Unafungwa popote, nyumbani, ugenini, popote unafungwa. Ila nawaona wanaenda kucheza robo finali. Na mimi nawaombea waende robo finali wakacheze.
Unawaona? Ndio. Unaombea waende robo finali wakacheze. Sawa, lakini sasa moja ya wachezaji sasa hivi wanaonekana kuwa tishio kuja juu, na inavyosemekana kwamba kuna baadhi ya timu zinahitaji saini yake, ni mtu mmoja kama anaitwa Clement Mzize. Unaonaje performance yake kwa sasa hivi?
Mimi namuita jina lake mimi kwa sababu yule mtu, sisi Waislamu, mtu akibadilisha dini kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ina maana lile jina alochagua aitwe ndio jina lake sahihi.
Ndio. Wari. Ndio. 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 Ndio.
Sheikh yule Walid
Sheikh Walidi Mzize, ndio.
namuona mbali. Mimi namuona mbali kama ataamua kucheza mpira, kwa sababu ana kipaji, anajua mpira, powerful, umeona. Kwa hiyo hata kama nikisikia anaondoka, mimi sitashangaa.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.